Wakati huu ambapo unasema Tanzania iko salama katika mwaka 2019, kuna taarifa ambayo imetolewa na ubalozi wa Marekani kwa kile ambacho kinaendelea Mashariki ya Kati. Jeshi la Polisi tayari imeshapata taarifa hizo.
Sisi tumesikia hizo tahadhari, na tahadhari inapotolewa duniani na sisi ni sehemu ya dunia, na sisi tunaichukulia kwa uzito wake. Tunajipanga kwa mujibu wa taratibu, sheria zetu zinavyoelekeza za ndani na sheria zingine za kimataifa. Tunajipanga kwa namna hiyo kuhakikisha kwamba tunaendeleza usalama wa nchi yetu. Lakini tunachosema kama nilivyosema awali kwamba ni wananchi kuwa tu macho kwamba usalama unaanza na sisi wenyewe. Kama kuna jambo lolote wanaona ambalo si la kawaida, ni jambo la kama linaashiria uhalifu au jambo lolote lile, wasite kutoa taarifa kwa vyombo vya ulinzi na usalama.
Kinachoendelea Mashariki ya Kati kinahusishwa na nchi za Afrika na Tanzania ikiwa mojawapo. Kwa Tanzania ni kwa namna gani ambavyo mnahakikisha sasa mnaenda kuimarisha ulinzi ili kuepusha changamoto yote ya kiusalama ambayo inaweza ikatokea?
Haya mambo yanayozungumzwa duniani ya Marekani na Iran yakitokea, yataathiri sisi sote. Mimi kitu ambacho mimi naona kama msemaji wa Jeshi la Polisi, tunaona zaidi watu wakilinganisha nguvu za huyu na huyu. Mimi tungependa zaidi tuone yale mambo yale labda ya kukemea zaidi, kuelimishana zaidi madhara kama hayo yakitokea kitatokea nini. Ili unajua mtu ukimueleza madhara, nini kitatokea, nini kitaathirika, binadamu ataathirika vipi. Mtu ambaye mwenye nia fulani anaweza akarudi nyuma akasema hapana, tuwezi kufika huko, tukae mezani tuyamalize kwa pamoja ili dunia iendelee kuwa salama zaidi.